Bwana, haya ndio matukio muhimu kipindi cha kwanza mchezo wa Simba dhidi ya ASEC ya Ivory Coast. Na tukio la kwanza ni goli la Pape Ousmane Sakho ambalo ni shambulizi lilipigwa krosi na yeye akaweza kufunga, tunaweza tukaita ni tic tac. Wenyewe wanasema tic tac, lakini pia ikawa ni goli hilo kwa kuwatanguliza Simba Sport Club kifua mbele wakitoka mapumziko wakiwa wanaongoza bao 1-0. Ilikuwa ni mnamo dakika ya 12. Lakini tukio lingine tunaweza tukalionyesha hili la Mkude, Jonas Gerard Mkude, ambapo alikuwa akiweza kufanya defensing nzuri kabisa akiwa na wachezaji wawili wa ASEC. Jonas Gerard Mkude, picha hiyo hapo unaitazama. Lakini pia tukio la tatu ni la Pep Os ni Sadio Kanouté, kumradhi, ikiwa ni dakika ya 42 akiwa anaonekana ni jinsi gani ambavyo anawadhibiti wachezaji wale nafasi ya katikati pale, wachezaji wa ASEC. Lakini tukio la tatu ni la Med Kagere ambalo alionekana kuumudu vizuri mpira akiwa pembeni yake Kanouté pale na kufanikiwa kuchukua mpira kwa hali ya juu kabisa, huku ASEC wakionekana kuhaha kutafuta goli la kusawazisha. Kwa hiyo tukio la kwanza tumeona ni hilo la Sakho akiweza kufunga bao zuri kabisa hilo kwa njia ya tic tac, lakini la pili la Mkude, la tatu la Kanouté na la nne ni la Meddie Kagere. Nadhani tuko sawa kabisa. Mpira hadi hivi sasa ni mapumziko ambapo Simba wanaongoza bao 1-0 na bao likifungwa na Sakho mnamo dakika ya 12. Endelea kukaa na sisi Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Tukutane kipindi cha pili. Bye bye.